Uwanja wa Nyumbani.
Ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, cha kwanza kama
Swali si ndo lile lile. Swali ndo lile lile.
Huu ndio uwanja. Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Jamani, finally we are here nyumbani kwa mkurugenzi wa YSF Victoria Mabuba. Wow.
Rita, karibuni.
Victoria, finally I'm here, jamani.
Karibuni sana.
Wow, may I please hug you?
Yeah. Mimi ndo nimeamka.
Wow, no worries. How are you, mommy?
Karibuni sana. Karibu tukae.
Asante, thank you, thank you, thank you so much, Victoria. How are you, mommy?
I'm fine.
Uko poa?
Mambo za siku.
Nzuri, nimefurahi kufika hapa kwako.
Karibuni sana kwenye makazi yetu.
Mansion yako.
Hapa ni apartment, kwa sio mansion.
Nikajua mansion.
Mansion unajua inakuwa ni imekaa tu yenyewe peke yake. Hii ni apartment, kwa hiyo tuna majirani huko.
Kumekucha. Kumekucha, wanapilika pilika. Wow, nimefurahi kufika hapa. Tunatamani mtazamaji anayefuatilia Uwanja wa Nyumbani aweze kujifunza mengi kutoka kwako, kwa sababu tunasambaza ile spirit ya mtu kuamka na kufanya kazi, yani ya mambo ya kukaa tu bila kufanya kazi yameshapitwa na wakati. Kwa hiyo kupitia wewe ninaamini atajifunza mengi mengi mengi, tujue jinsi unavyoamka, pilika pilika zako mpaka unapofika ofisini kwako. So thank you so much kwa kutupa nafasi hii mtazamaji aweze kujifunza.
Karibuni sana.
Kwa hiyo ukishaamka kama hivi, nini kinafuata?
Nikiamka mimi kwanza nalala nimechelewa, naamka nimechelewa pia. Kwa sababu mimi nalala saa 7 mpaka saa 8 kwa sababu kazi zangu nyingi pia nafanya jioni na usiku.
Okay, unalala saa ngapi? Oh, okay.
Niko wale wanasema sisi ni night owls, yani sisi ni watu wa usiku.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nafanya kazi nyingi sana usiku kuliko asubuhi.
Kazi gani unazozifanya mtazamaji anayekuangalia kwenye Uwanja wa Nyumbani apate kuelewa?
Mimi ninafanya kazi nyingi, lakini kubwa sana mimi ninafanya kazi za consulting kama HR.
Oh yeah.
Kwa hiyo nina kampuni masuala ya ushauri wa wafanyakazi, ajira, kuboresha mazingira ya kazi.
Masuala ya ushauri.
Kwa hiyo nina support waajiri kwenye kazi zao ili waishi vizuri na wafanyakazi wao. Lakini pia nafanya coaching, career coaching ambayo nawasaidia wafanyakazi waweze kujiboresha makazini kwao ili waishi vizuri pia na wafanyakazi na waajiri wao.
Okay.
Hiyo ni kazi yangu ya kwanza.
Okay.
Lakini kazi yangu ya pili ninafanya na taasisi ambayo sio ya kiserikali, NGO, inaitwa YSF ama Youth Spark Foundation ambayo ni mpya, ndo tumeizindua hivi karibuni, na mimi ni mkurugenzi na tunasaidia vijana. Kwa sababu katika kazi zangu za ushauri za kawaida mimi nalipwa, sifanyi bure. Sasa nikagundua kuna kundi kubwa sana la vijana ambao hawana ajira, ndio wametoka chuo, wako chuoni, wanahitaji ninachokifanya lakini hawawezi kunilipa.
Oh. Okay.
Lakini mimi nahitaji kuwasaidia.
Kwa hiyo ukiamka sasa kama ndo hivi sasa hivi umeshaamka. Jamani, niko hapa na kitu changu cha maana kiswaswadu saa 3:42.
Sasa hivi nikiamka ninafanya kuna morning rituals kidogo.
Ehe. Oh yeah.
Yeah, kwa nikimaliza nitaenda kujiandaa na naanzia kazi zangu nyumbani kwa sababu na ofisi yangu nyumbani.
Okay. Unaanza. Ofisi yako ya nyumbani iko wapi? Tunaweza tukaenda tukaiona.
Tunaweza tukaenda.
Oh yeah.
Nika ofisi kadogo, ni desk tuseme.
Let's go. Oh, mtazamaji wa Uwanja wa Nyumbani East Africa TV, twende tukaone ofisi ndogo ya mkurugenzi Victoria Mabuba.
Yeah, kwa hiyo hapa nina ofisi yangu ndogo.
Aha. Wow. Ukifika ofisini cha kwanza ni nini, Victoria?
Cha kwanza mimi na kahawa.
Unaenda kuchukua kahawa.
Naenda kuchukua kahawa yangu jikoni.
Twende tukaona kukuchukulia kahawa yako.
Kwa sababu mimi napenda kahawa.
Kwa hapo unajitengenezea kahawa yako.
Kahawa yangu.
Sawa. Wakati unatengeneza kahawa yako, Victoria, hebu tuambie wewe hizi pilika pilika za kujiajiri rasmi wewe mwenyewe, tupate tu ile historia yako, ulianzaje?
Mimi kabla sijajiajiri moja kwa moja nilikuwa nimeajiriwa. Nimeajiriwa kwa miaka kama 13. Kwenye mashirika matatu tofauti.
Ambayo ni ya kimataifa, tunasema multinational companies.
Oh yeah, bila kuyataja.
Ehe, kwa hiyo nimefanya kwenye madini, nimefanya kwenye misitu na mbao, nimefanya pia kwenye shipping
Oh, masuala ya usafirishaji meli.
ya usafirishaji baharini. Ehe.
Okay, wow.
Kwa hiyo miaka yangu 13 nimehudumu huko kama HR, pia kama trainer ama training expert. Kwa hiyo nimefanya masuala ya rasilimali watu pamoja na mafunzo kwa wafanyakazi.
Okay. Miaka 10 Miaka 13.
Miaka 13.
Ukatokaje? Uliwezaje kumudu kutoka?
Kutoka nilianza nikiwa bado niko ndani, kwa sababu mimi nilikuwa nimepanga kwamba nitatoka. Nilisema mimi sitaajiriwa mpaka miaka yote maisha yangu. Nilikuwa nimepanga kwamba kuna umri wangu nilikuwa nimeuweka, ukifika hapo mimi siajiriwi, ninaajiri watu na kufanya shughuli zangu mwenyewe na kusaidia watu wengine waendelee kufurahia ajira. Kwa sababu mimi ninachoshukuru Mungu, kwenye ajira mimi nilienjoy.
Okay. Oh, wow.
Ila sasa nikagundua watu wengi hawaenjoy. Kwa hiyo nikagundua kwa nini hawaenjoy. Kuna mazingira magumu, aidha yanatengenezwa na mfanyakazi mwenyewe au mwajiri.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi nikishatoka kwenye ajira nitajikita kwenye kuwasaidia hawa watu wawili, mwajiriwa na mwajiri, ili waishi vizuri, wote waenjoy.
Na mwajiri.
Naomba nipokee simu.
Hey, it's okay, it's okay. Ndo pilika pilika zenyewe hizo.
Kuna maua yangu yanakuja.
Oh yeah.
Hello, umefika?
Mtazamaji wa Uwanja wa Nyumbani East Africa TV, hizi ndo pilika pilika.
Aya, ngoja nimwambie Rachel. Rachel, naomba nisaidie kupokea maua yangu.
Mkurugenzi pia anafanya na michongo mingine. Hayo ni maua ya nini?
Ni maua ya ofisini kwangu. Mimi ofisi yangu napenda iwe na maua.
Ah, unapenda uwe na maua. Oh, jamani.
Ndio maana nimekuja na verses. Kwa hiyo naletea tu delivery, tunarudi ofisini.
Okay. Unaweza ukabeba tu kahawa yako.
Aya.
Oh yes. Umenunua?
Haya maua yako 20,000 na nadhani 25,000 au 30,000.
Okay. Okay.
Ziko batch tatu.
Ni ile nani eh?
Utaniwekea kule kule jikoni. Hapo ni fresh flowers.
Ni fresh flower wanasema.
Hizi ni fresh roses na hizi ni za kunakshia nakshia.
Okay. Oh.
Kwa hiyo nimekuja na vasi mbili, hii na hii.
Sasa hapa.
Rachel, unajua kupanga maua?
Okay.
Ndio hapa najiuliza hivi unataka kuarrange au?
Wewe unaweka kwenye hizo nani?
Okay.
Unakata kama ni ndefu sana unakata, lakini unaweka humo na unafunika na maji.
Oh yeah.
Kwa moja utaweka kwenye nenda nayo.
Haya, Rachel, wewe sasa wewe endelea na kazi na sisi tumalizane na mkurugenzi hapa.
Lakini huyo kaka natakiwa nimlipe. Ngoja nimuulize shilingi ngapi Rachel, alafu uje uchukue lake.
Ah, okay. Oh yes.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Ulifanikiwaje kuanza ofisi yako ya kwanza kwa maana ya uwekezaji? Uliwekeza kiasi gani?
Nilikuwa natunza pesa kwa sababu nilikuwa najua nataka kufanya nini.
Oh yeah.
Kwa hivyo nilikuwa najitunza pesa kidogo kidogo na nikijua nataka kufanya kitu gani na cha ukubwa gani.
Mm.
Kwa hivyo nilijiandaa na sikumbuki pesa kiasi gani, lakini nilinunua kabla sijajua hizi ofisi za kushare kama hii.
Mm.
Nilienda kukodi ofisi ambayo nilinunua kila kitu. Nimelipa kodi, nimenunua viti, meza, furniture zote, kompyuta, sijui printer, kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo iliniumiza kidogo, lakini kwa sababu nimejiandaa ilibidi nifanye kwa sababu huo ndio ulikuwa muda.
Oh yeah. Kwa hiyo ni mamilioni ya pesa hapo yaliteketea.
Ni mamilioni ya pesa kwa sababu nilipanga mimi ofisi yangu ya kwanza ilikuwa Posta.
Oh yeah.
Posta huwezi ukapanga floor ya 15 huko ngapi una view ya bahari ukaa hela ndogo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni pesa nyingi, lakini nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa nimejiandaa.
Mm.
Nikalipa, nikaweka furniture zangu, nikaleta wafanyakazi, tukaanza kazi. Hiyo ilikuwa ni 2019.
Oh.
Ndio ofisi yangu ya kwanza Posta.
Najiuliza inakulipaje?
Aha.
Sioni biashara hapa. Yani kwamba bidhaa, yani wewe unaingizaje hela mkurugenzi, ili hata huyu anayekuangalia hapa kwenye uwanja wa nyumbani ajue kabisa kwamba kama anataka kuwa wa mrengo kama wa kwako, ajue jinsi pesa inavyotengenezwa.
Siuzi bidhaa. Sina bidhaa. Swali zuri. Pesa tunauza, tunasema kuna bidhaa ambazo ni physical products na bidhaa ambazo ni huduma. Mimi nauza huduma. Kwa hiyo huduma zangu mimi ndio watu wanazonilipa nazo.
Oh yeah.
Na huduma zangu ni labda nizielezee kidogo.
Ehe.
Kwa huduma zangu mimi nina wateja wangu wawili. Wateja wangu sasa hivi ni wawili, lakini mwanzo wakati naanza nilikuwa na mteja huyu mmoja ambaye ni biashara au kampuni au taasisi ndio alikuwa mteja wangu.
Moja. Mm.
Kwa mimi ninachofanya, yule taasisi anataka kuajiri wafanyakazi labda watatu au mmoja, anakuja kwangu kwa sababu hana muda au hajui hata wafanyakazi wako wapi.
Mm.
Ila mimi nina network, nina pool ya watu, najua nani anatafuta kazi gani, nina CV za watu wengi sana.
Oh.
Kwa hiyo taasisi itakuja kwangu, tunataka kuajiri wafanyakazi. Mimi nitaingia mtaani kwenye machimbo yangu, kwenye database Yangu.
Kumbe kuna machimbo mpaka huko, mimi kajua machimbo mwisho Kariakoo.
Machimbo yako kila sehemu. Kwenye ajira kuna machimbo. Kwa mimi nitaingia kwenye machimbo yangu, nitatafuta hizo CV za hao watu, nitafanya nao interview mimi mwenyewe kwanza, alafu nikishachukua the best nampelekea mteja wangu pale.
Victoria, amna kampuni moja inakulipa shilingi ngapi? Yani hapo ndo umechacha, yani nataka mtazamaji asisimke kidogo.
Inategemea sasa.
Amna, yani taasisi moja inaweza ikakulipa shilingi ngapi?
Kwa mfano kwenye kazi ambayo ni ndogo sana ambayo mnafanyaga, ambayo ya bei ya chini kabisa, ni kama na ajiri mfanyakazi wa wale wa kawaida, wale waliotoka chuo labda graduates, ambao unakuta mishahara yao labda, kwa sababu tunasema nikiajiri mtu mmoja unanipa equivalent mshahara wake.
Oh yeah.
Kwa kama mtu analipwa milioni 5, mimi nitachukua milioni 5 kama ni mmoja. Wakiwa watatu, hiyo ni 5 mara 3. Na hiyo ni kazi ambayo naifanya ndani ya siku 7, na kwa nimesha interview nimekuletea 14 nimekuletea.
Kwa hiyo kukiwa kumekucha kuchele kuchele, unaweza kazi moja unaondoka na milioni hata 20, 30.
Hata 20, yeah, inategemea kama ni position kubwa, kama ni director unapata 20 vizuri kabisa.
Oh. Wow.
Alafu kiurahisi tu, sio ngumu yani, kwa sababu watu si unakuwa nao.
Wow. Ndio.
Yes, lakini kama kazi ndogo sana kama za graduate, sisi tuna policy yetu kwamba mteja hatupi chini ya milioni 1. Kwa kama unaajiri mtu anataka umlipe 300,000, sisi tutatupa milioni 1 yetu.
Oh yeah.
Kama wako 6, mmoja mara 6. Ndio tunaanzia hapo kwenda juu.
Jamani, hivyo ndivyo pesa inavyotengenezwa na mkurugenzi Victoria Mabuba. Una changamoto gani kubwa ambayo hii ndo unaweza kusema ukiulizwa changamoto mkurugenzi unasema hii waga inanikalishaga chini?
Ukiachana na changamoto za mimi naona changamoto kubwa ni watu. Hawa mimi ni mtaalamu wa watu. Ila mimi mwenyewe wananisumbua. Bado, yani sijapata dawa ya kusema kwamba mimi mwenyewe mtaalamu wa rasilimali watu nimejipata kwenye hicho kipande. Bado.
Oh yeah.
Mimi mwenyewe wananitesa.
Naamini kuna kitu umejifunza kikubwa tu ambacho kitakupa kupiga hatua moja mbele. Na kuaga kutoka uwanja wa nyumbani, mimi ni Rita Chwalo. Thank you so much mtazamaji wa EATV.
Uwanja wa Nyumbani.
Ningekuwa mimi ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa, cha kwanza kama
Swali si ndo lile lile. Swali ndo lile lile.
Huu ndio uwanja wa nyumbani.